Karibu sana Julai 15 katika ripoti ya muda huu. Katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg amenukuliwa kwenye telethoni kutoka nchini Marekani mnamo Julai 14 akisema ya kuwa Ukraine ina haki chini ya sheria ya kimataifa kushambulia vituo vya kijeshi vilivyoko eneo la nchi ya Urusi. Sera ya Marekani inakataza vikosi vya Ukraine kutumia silaha za Marekani zinazotolewa kupiga malengo ndani mwa nchi ya Urusi, ambapo pia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akitaka Washington kuondoa vikwazo na kusema uwezo wa kutumia njia za masafa marefu za Marekani kwa silaha kama vile ATACMS ndani ya Urusi na Crimea iliyokaliwa ingelizalisha matokeo ya papo hapo. Jinsi Stoltenberg amesema nafasi yake ni ya kwamba hakuna shaka kuwa Ukraini ina haki ya kushambulia malengo halali ya kijeshi kwenye eneo la nchi ya adui, yani nchi ya Urusi. Hii inafafanuliwa wazi na sheria za kimataifa kwa kuwa hii ni vita ambavyo Urusi ilianza dhidi ya Ukraini, ambapo pia Ukraini ina haki ya kujilinda, na hii ni pamoja na migomo katika eneo la mchokozi. Hii ni wazi kabisa kwangu, jinsi Stoltenberg alisema hivyo juu ya nchi ya Ukraini kutumia silaha hasa makombora ya masafa marefu kuishambulia ama kushambulia maeneo ya ndani kabisa mwa nchi ya Urusi. Vituo vya kudhibiti maradhi nchini Marekani mwezi Juni vilitoa kibali kwa Ukraini kushambulia malengo ya Urusi karibu na mpaka wa Kharkiv, yani nchini Ukraini, baada ya mashambulizi ya Moscow kufanywa upya katika eneo hilo. Jinsi Stoltenberg alidai hiyo ni hatua ya kukaribishwa. Jinsi Stoltenberg alibainisha kwa washirika zaidi wanapanua vizuizi vyao kwa kuzingatia mashambulio ya Urusi yaliyoimarishwa, na anakaribisha uamuzi wa washirika kufungua uwezekano wa matumizi makubwa ya silaha kugoma malengo hayo. Mkuu huyo wa shirika la kujihami la mataifa ya Magharibi, yani NATO, alitoa hoja kama hiyo mnamo Julai 10 wakati wa mkutano wa maadhimisho wa miaka 75 wa chama cha Alliance, yani NATO, katika jiji la Washington DC huko nchini Marekani. Marekani haijatangaza mabadiliko yoyote katika sera yake kuhusu mashambulio ya masafa marefu nchini Urusi, japo rais wake Bwana Joe Biden alipora swali hilo katika mkutano na waandishi wa habari mnamo Julai 11 akisema mashambulizi dhidi ya Moscow hayatakuwa na maana yoyote kabisa. Na hii ndiyo taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Jens Stoltenberg, yaani kwa namna ambavyo yeye anavyoona Ukraine inafaa sasa kutumia makombora ya masafa marefu na silaha zingine kutoka nchini Marekani na washirika wengine kutoka Magharibi kuweza kushambulia eneo ndani mwa nchi ya Urusi, japo pia hata hapo awali ilielezwa kuwa Ukraine ilikuwa imepewa ridhaa ya kutumia silaha hizo kushambulia nchi ya Urusi, lakini pia kumekuwa na ripoti ya kudai ya kwamba kuna baadhi ya silaha ambazo Marekani inaipatia nchi ya Ukraine hairuhusiwi kutumia kuishambulia ama kushambulia baadhi ya maeneo kutoka nchini Urusi. Hivyo pia ripoti zote ambavyo namna ambavyo zitakuwa zinatoka kuhusu namna ambavyo ridhaa hiyo imekubaliwa ama haijakubaliwa, basi JMTV itazidi kukufahamisha zaidi kuhusu undani wa ripoti hizi ambazo kila siku imekuwa ikikufahamisha kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Ukraini pamoja na nchi ya Urusi. Asante sana kwa muda wako kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi ambazo nitakuwa nimekufahamisha katika siku ya leo Julai 15 mwaka 2024.